Kila mmoja ameona dakika 5 za mwisho tulikuwa tunapata goli. Sijui nini kimetokea, wala sijui, siwezi kutafsiri kwa sasa, lakini tutakwenda kupitia matokeo ya video, lakini tunaona ni kanuni ile ile ya Madam Rose Muhando ndio iliyotumika kuamua mchezo wa leo. Yes, tunaamini kabisa hivyo. Tutakwenda kupitia vizuri kabisa video yote tuangalie, lakini tunaamini kabisa kwetu sisi huu mchezo ulipaswa kumalizika kwa sare ya bao 1-1.
Pengine leo kuna
Hapana, Yanga ndio wamejifunza kitu kutoka kwetu sisi. Sijawahi kuwaona wala sijawazoea Yanga wakicheza namna hii na wakiomba mpira uishe. Wamepata matokeo lakini bado wanaomba mpira uishe. Sijawahi kuwazoea Yanga wakicheza hivyo. Kwa hiyo wao wamejifunza kitu kutoka kwetu sisi. Ukijaribu kuangalia mchezo wetu wa Simba na mchezo wetu wa Yanga utaona pia tofauti. Mchezo wetu wa Yanga tumecheza vizuri zaidi, bahati tu haikuwa kwetu. Tumecreate nafasi nyingi zaidi kuliko Yanga walizo create nafasi zao. Bahati tu haikuwa kwetu. Na nadhani hii ya mwisho hapa nayo sisi tulitaraji ingekuwa ni goli, lakini tutajaribu kwenda kupitia vizuri matokeo vizuri ya video, lakini tunaamini kabisa huu mchezo ulipaswa kuisha kwa sare. Ya, ni kweli kwa sababu tulikuwa na kila aina kwa macho tukitazama tulikuwa tunajua hii ni goli tayari. Tutakwenda kupitia mapitio ya video tuangalie was offside au ilikuwa ni kweli clear goal, lakini sisi tunaamini huu mchezo ulipaswa kuisha kwa sare kati ya 1-1 kati ya sisi na Yanga. Asante sana.